Mara nyingi tukitaka kubatiza watoto tunakuja ofisini, mnatupiga semina. Tukimaliza kule ofisini mnauliza, wewe mtoto wako ataitwa nani? Na cheti kinaandikwa mtoto ataitwa Tumainieli. Kwa nini wakija hapa mnauliza tena? Msisome tu cheti. Wakristo wengi hawajui there are meaning, there are spiritual meaning kubwa sana. Unapokuja hapa, haijalishi mlifanya dialogue na mwinjilisti, haijalishi umefanya dialogue na mchungaji, haijalishi na cheti kimeandikwa jina, kiasi kwamba mchungaji anavyo vyote pale, maana akimaliza kubatiza anawakabidhi vyeti, lakini ikifika saa kubatiza lazima awaulize, mnataka mtoto wenu aitwe nani? Mkiri wenyewe kwa kinywa chenu. Unajua maana yake ni nini? Anataka ile jina la mtoto liandikwe kwenye madhabahu, kwa sababu kila jina linapoitwa mahali popote linaitikia kwenye madhabahu, aidha Mungu aliye hai au ya miungu. Haujanisikia? Ndio maana ukija hapa mbele wanakuuliza, unataka mtoto wako aitwe nani? Unasema nataka aitwe Tumainieli. Oh, ndio mchungaji anashika maji, Tumainieli, ninakubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pokea alama ya msalaba, iwe ishara kwenye paji la uso na kwenye kifua, iwe ishara yako ya kukulinda hata uzima wa milele. Kwa nini? Maana yake anamwingiza kwenye agano, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Na wasioamini wanaingizwa kwenye agano la miungu mingine. Na ndio maana kila ukoo una majina ya kiukoo.